Panapofika jambo la pamoja, tunashikana mikono pamoja. Tunasema jamani, sisi ni nchi. Tunasimama pamoja wakati mgumu. Hiyo ndiyo maana ya nchi. Kwa hiyo kwa namna hiyo nataka kuwatia moyo kwamba dunia imeamua kusuka lake jambo, inataka limwagikie kwenye nchi za Kiafrika, lakini kuna watu waliopewa macho na Mungu wameshaona. Wale watu wamegoma kusujudia kile kilichopangwa. Na mimi nataka nimwambie mtu, sikiza niseme kwa neno la Bwana, kwenye mataifa yatakayoporomoka kwa sababu ya agenda iliyotengenezwa na mataifa ya nje, Tanzania haimo. Nirudie tena. Nirudie tena. Kuna mataifa yataporomoka kwa sababu unacheza mziki ambaye biti yake hujaitengeneza. Yatacheza mziki ambao tuni yake hujaipanga, wamepanga kule kwa ajili ya makusudi yao. Mataifa makubwa wakileta jambo ni ili nchi zao zibaki juu na zingine ziporomoke. Na hivi ndivyo mambo yanavyotokea. Hivi mambo ya magonjwa haya ni ili nchi ziporomoke. Nikupe mfano, kwa mfano, mfano mfupi tu. Mfano mfupi tu ambao mtu anisaidie kupiga hesabu. Mfano tu, ni mfano tu. Huu ni mfano tu. Kwa mfano tukasema wote. Unajua mimi nilikuwa nawaambia watu mahali nasema hivi, si mnishukuru. Zimekuja milioni 1 sio na elfu ngapi? Watanzania wako wangapi? Milioni 60. Wangekuja wote mngewadhibiti? Kila mtu anasema nipe na mimi. Si mnishukuru angalau mimi nimeambia wengine subirini kwanza. Hebu jaribu kuwaza kama kila mtu anataka naweza kufa wakati wote. Ziko wapi chanjo? Ziko Msewe, afu akamwagika wote. Si watakuweni? Angalau nishukuru mimi kwamba nimeambia wengine subirini kidogo. Kwa hiyo unaweza kufikiri Tanzania ni nchi ya kawaida kama zingine. Hii nchi sio ya kawaida. Niamini mimi. This country is not like other African countries. Sio. Nchi hii watu wake walikwenda kupigana vita Msumbiji. Wakamwaga damu zao kuikomboa Msumbiji wakati ule wa Renamo. Watu wa nchi hii wakaenda kupigana vita Namibia. Pigana vita mpaka Namibia ikakombolewa. Botswana, Angola, Rhodesia ambayo ni Zimbabwe ya leo, South Africa, Zambia. Yani kila mahali yani tulikwenda sisi, na hii nchi yetu ndio ilikuwa makao makuu ya nchi ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, ilikuwa hapa. Kuna watu wa South Africa wana makaburi yao hapo Mazimbu, hapo Morogoro. Nchi hii imetoa vitu vingi kwa nchi zingine. Leo hii si kwenda South Africa ni kama kwenda ugenini, lakini uhuru wao wameupatia hapa. Zambia, Namibia, Angola, Botswana, Msumbiji, sisi ndio baba yao, tumewakomboa hapa. Watanzania wamemwaga damu zao kwa ajili ya kukomboa nchi za wenzao, kwa sababu Mwalimu Nyerere hakuwa anajiwazia mwenyewe, alikuwa anawazia Waafrika wengine. Sasa nchi hii imetoa sana. Panapotokea mambo Mungu hawezi kuiacha. Anapoiangalia nchi hii, anaiangalia ni kama nchi yake takatifu ambayo ameiweka kwa ajili ya kusaidia wengine. Sasa na sisi yametufika. Nitainua mikono yangu, nitazame milima. Msaada wangu katika wapi? Msaada wangu katika Bwana. Yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia, yeye aliye mkuu wa Israeli. Namalizia tena kwa maneno ambayo yashike sana. Rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Rudia tena, rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Rudia tena, rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Yaani rais wa nchi ndiyo simbo ya nchi. Kwa hiyo rais wa nchi anatakiwa kulindwa kwa sababu ndiye anayetukusanya wote kwa pamoja. Kila rais anayeingia madarakani ametoka kwa Mungu. Hicho nataka akili yako ielewe. Kwa hiyo Rais Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndio rais wa Tanzania, ametoka kwa Mungu.
Na kwamba unapoona watu wanamtukana usifikiri ni jambo la kawaida, si jambo la kawaida. Mamlaka ya rais inatakiwa ilindwe na watu wote, kwa sababu ndio mamlaka ndio simbo ya nchi yetu, ndio simbo ya utukufu wetu. Kwa hiyo nasema siku zote kwamba ishu ya corona sio ya Mama Samia Suluhu Hassan, sio yake. Ilikuwepo wakati wa Magufuli, Magufuli akairesist, akaipinga. Lakini ule uwezo wa watu kuhimili mambo na tofautiana. Unajua kwenye ulimwengu wa diplomasia ukiipinga unaonyesha ni mwehu. Yaani media, kwa mfano niliona jana BBC wanajadili kuhusu Askofu Gwajima, BBC. Eti BBC ndio wananijibu. Jana juzi jana BBC wanamjibu Askofu Gwajima. Mnanijibu wa nini mimi? Mimi sitetei Uingereza. Mimi sijatetea Uingereza, natetea Wangoni, Wandendeule, Wagogo, Wazigua, Waluguru, Wamakua, Wanyamwezi, Wahaya, Wagogo, wanani wengine, Wataita, Wajita, Wamakonde, Wabondei, Wapare, Wachaga, Wanyakyusa, Wabena, wengine Wandendeule, wengine Wahaya, wengine Waha wa Kigoma, wengine Wandamba, wengine Wasambaa, wengine Wakwere, wengine mpaka Mazaramo nayatetea. Nasema hivyo kwa sababu Wazaramo ni watani wangu, mpaka Wazaramo nawatetea. Nawatetea kwa sababu najua kitakachotokea. Jamani, niliongea habari ya corona miaka 15 iliyopita kabla haijaja. Niliongea na nikaelezea. Sasa kwa nini msinisikilize? Nina neno la kuvusha nchi hii. Tutavuka mkinisikiliza. Kama hamnisikilizi, ninaamsha moyo wa Mtanzania. Ninaingia ndani ya moyo wa mtu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ninamwamsha aseme si. Yaani nauamsha moyo. Biblia inasema ndipo Mungu akaamsha moyo wa Koreshi ili aijenge nyumba ya Bwana. Kuna wakati mwingine Mungu anaamsha mioyo. Kila anayenisikiliza mahala popote, Tanzania ni nchi njema. Tanzania tumepewa na Mungu kwa pamoja. Tumheshimu rais wetu, tumsapoti rais wetu, tumtie moyo rais wetu, tuwe pamoja naye, ila hapana. Umenielewa sasa? Tumtie moyo, tushike sheria ya nchi, tulipe kodi, tufanye kazi kwa bidii, tupendane, tuwasaidie polisi, tumheshimu rais, makamu wa rais, waziri mkuu, tumheshimu spika, naibu spika, tuheshimu jaji, jaji mkuu na viongozi wetu wote, ila hapana. Leo ndio nimefunga mjadala. Nani amenielewa jamani, ndugu zangu? Sawa sawa. Sasa baada ya kukataa kufanyeje? Cha kwanza, unakula matunda yenye vitamin C. Vitamin C inasaidia kuongeza nguvu kinga ya mwili. Vitamin C, matunda yanayopatikana ni nini? Machungwa, maembe, mapela, ingine papai. Kula matunda hayo yanaongeza vitamin C. Kingine, uwe na vitamin D ya kutosha. Unapata wapi? Ota jua. Mwe mnaota jua. Kingine unapata na zinki. Zinki unapata kutoka wapi? Tangawizi. Piga ile tangawizi zito lile mpaka unasikia kama limekwama kifuani. Unapata vitamin, unapata zinki pale. Ukienda kwenye kaduka unauza, jamani, nataka vitamin C, wanakupa kidonge unakuwa nacho, unakuwa unatafuna wakati mwingine. Au D. Fanya mazoezi ya kutosha. Wewe na mkeo amka chumbani, unaanzia baby up, baby down, up. Mnaanza na mkeo chumbani. Mnaanza unamtia moyo mkeo, baby twende, mpaka mna sweat. Naenda kazini.
Fanya mazoezi ya kutosha, si ndio eh? Msiache kufanya mazoezi, fanya mazoezi hata kama push up. Piga push up hata ile unapeza afu unasimama hivi, sio ile yenyewe kabisa. Piga push up zako 20. Mimi kila siku nikiamka lazima nipige push up zangu za kutosha. Nakimbia kila siku kilomita 4 mpaka 8 kwa siku. Alafu napiga push up zangu za kutosha, alafu naianza siku, alafu napiga maombi. Itakupa afya. Sawa sawa, nawa kwa mikono, nawa kwa sabuni unapokuwa umetoka mahali fulani, nawa kwa sabuni, alafu nena kwa lugha, reka pasa tata. Alafu jipe moyo. Tumaini Mungu na nguvu zake. Bwana asipoilinda nyumba, wanaolinda wakesha bure. Bwana asipoujenga mji, wanaojenga wafanya kazi bure. Ulinzi wa kimungu ni wa muhimu sana. Sawa sawa ndugu zangu eh? Sawa sawa, kwa hiyo fanyeni hivyo. Na mimi nakwambia hakika Mungu hatakuacha.